Sio kwa kuchoka huko maana gengeni mbali.
Moja ya mazoezi mke wangu. Na mtoto analia nini?
Nahisi anaona joto.
Basi chukua maji umwagie, manake wewe mwenyewe umetoka sokoni tu nao umeliona jua liko kali kama hivi. Ndio atakuwa wewe mtoto mke wangu. Hivi mke wangu, watoto utaleta waleti? Maana swala lako wewe, lakini mimi nanumiza kichwa.
Na wewe mume wangu.
Mume wangu nini? Mimi nataka mlipie chumba kile, afu watoto wasiwalete, utanilipa hela yangu unajua.
Basi sawa, nimekuelewa, nitakamilisha leo.
Ah, mjomba. Mjomba, mjomba, mjomba wapi yo?
Ah, mjomba. Vipi mjomba?
Mjomba nilikuona kule yani upo mbali kule kweli.
Eh, ndio mjomba.
Vipi anko?
Sasa niingie.
Ah, umu kama kwako anko.
Ah, mjomba, sio kama abiria bwana. Mjomba bwana, mimi nikutafuta sana ila sijakupata. Lakini njia nilikuwa nakutafuta wewe kwa simu.
Ah, anko, yani simu yangu imepata majanga. Kile kijiji kwenye maji pwa na wateja wote nawategemea kwenye simu. Yani hapa nishafeli kabisa.
Ah, na kazi hizi bwana bila simu haifai. Sasa mzumuni wa kukutafuta wewe manake babako aliniachia maagizo nichukue hela yake nikuletee wewe. Sasa kwa sababu kama Mungu tu nilikuwa napita hivi nimekuona, bora nikuachie, kwa sababu kile chumba kile cha kati kile cha mama Makonde. Mimi nataka niwapangishie watoto wangu waje kukaa.
Makonde.
Sasa haina haja ya kuchelewa, hii hapa hela taslimu.
Anko, yani usijali.
Haina shida mjomba.
Inafika hii.
Nakuamini.
Anko shangazi.
Eh, mjomba.
Inafika.
Haya bwana, mjomba ndo mama eh.
Anko.
Haya haya mjomba.
Usijali.
Haya haya.
Angalie. Kapita Juma juu hapa ikawa mada kesi. Kama kilichomkuta Dax hapo. Ah.
Kaka,
Nini? Ah, wewe umejuaje kama yule ni baba?
baba yule. Mimi ninavyomuona nahisi ni baba.
Sio baba.
Hamjambo watoto?
Ajambo, shikamoo anko.
Marahaba. Na wewe jambo?
Sijambo.
Kaka, ni kwa mkia kubwa. Kubwa.
Afue mambo yako.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Habari za sasa hivi?
Salama.
Kwani umerudi muda gani?
Sio muda mrefu sana. Umeona niko na Miriam hapo nje?
Nimeona watoto nje lakini sijajua ndo kama kina Mili.
Ndo wao, ngoja niwaite waone. Wewe niko na Miriam. Njooni ndani msalimie baba yenu.
Mama sikapita papa nje tushamsalimia.
Kaka, twende tukamsalimie baba.
Ah, mambo gani kusimsalimia mara mbili mara mbili kama mwenyi bwana.
Niko na Miriam, salimieni baba yenu.
Mama kashapita pale nje tushamsalimia.
Kaka Niko. Hata sijamsalimia.
Kumbe pale tumefanyaje?
Pale tumemwamkia tu.
Kusalimia kwa mke yote sawa.
Sio sawa. Unachotakiwa kuelewa, Kuna kuamkia na kusalimia. Kwa hiyo inabidi tumsalimie.
Ah ah, sitaki ngonjera zenu. Nimesema msalimieni baba yenu.
Baba, tunashukuru kukufahamu. Mimi Miriam, huyu hapa kaka Niko.
Karibuni sana. Najua kabisa nyumbani kutachangamka kwa sababu mtakuwa sana mpo karibu na huyu mdogo wenu. Sawa Miriam? Karibuni sana.
Asante baba.
Mjisikie mpo nyumbani.
Dogo ujambo?
Sijambo.
Ujambo?
Ah, sishakwambia sijambo babu.
Chikweo yupo?
Oh, wewe mlango po wazi kule.
Oho, Mr. Chikweo.
Ah, bwana Papala. Vipi hali bwana?
Tumeshachelewa.
Basi tuwai.
Inabidi tuwai.
Haya bwana tuwai. Manake mimi mwenyewe ndo nilikuwa nakuja mbio mbio.
Mimi japokuwa kitoto kijeuri hiki, mwangalie vile. Macho kama paka.
Mwenyewe angalie sura kama paka.
Basi. Yule dogo wa nani?
Ah, yule mtoto wa mke wangu ambao yule nilikwambiaga nitawafuata kule.
Ndio.
Sasa ndo nimewaleta waje kuishi nyumbani. Kwani vipi?
Hey, yaani yule dogo, yaani jeuri kapitiliza, yaani jeuri yenyewe imezidi.
Vipi? Ah, yule mtoto jeuri lakini kwangu mimi atanyoka. Lakini yule dada yake mstaarabu, afu ana nidhamu.
Ha?
Yaani nilitamani kama angekuwa kwangu mwenyewe.
Mbona lake sijamuona?
Advance TV,